Ya Yesu direct. Ya Yesu pia tuko na maswali yani kumhusu yake kando.
Tunajibu hivyo sababu hatujapewa kibali, ruhusa na Yesu. Hatujapewa ruhusa. So yeye hawezi kuwa ndani na sisi huku tena tunafanya kazi ingine na yeye hajatupea ruhusa.
Na labda mkimtetea tu, maoni ya kumtetea, hamkandamizi, ya kumtetea tu.
Ni hivyo tu, tunajua still tutamtetea, but hatuwezi fanya yenye ajui tunafanya.
Yaani sisi tunauliza ile swali tulikuwa tunauliza iwapo Yesu atabaki ndani.
Na labda asipotoka
Atapaki wapi?
Ya, iwapo atapatikana na makosa ama iwapo ata
Makosa gani? Yeye hana makosa. Hakuna makosa yeye yenye yeye ako nayo.
Sasa unaona hiyo maswali iwapo wamemaliza, sisi tutashiriki, tutamjibu.
Okay. Oh, so bila ruhusa ya Yesu hamwezi ongea.
Sasa tutaongea nini na Yesu hatujatupea?
Tunataka wamalize huko. Wakishamaliza yale yenye tutaambiwa, sasa nyinyi mtakuwa huru. Sisi tutaongea tu, tutamjibu.
Tutamjibu.
Okay. Sawa sawa.
Ndio yani kwa sababu ako ndani. Hata tungekuwa huko barabara tungeongea tu, haina shida, lakini kwa sababu tuko hapa, yuko hapo.
Yesu ako ndani sasa.
Hata Yesu atasikia raha akisikia mkimtetea.
Lakini si ati tutakuwa tumeuliza ati maswali yenye inahusiana na Yesu kabisa tu. Ni ile tu tungependa labda hata kuwajua tu.
Yaani kama venye mmefeel vile Yesu ameletwa aulizwe maswali, mmeichukuliaje?
Si tumeichukulia tu, maana tunajua serikali pia inataka ijue ukweli kama yeye ni Yesu.
Hiyo ndio tu.
Hiyo ndo maswali sasa tulikuwa tunataka kuuliza.
Hiyo ndio tungetaka tu kujua.
Ndio hiyo tu.
Labda nyinyi mmeanza kushiriki na yeye lini?
Hatuna shida hata sisi, tumengoja tu, maana tunajua hakuna hatia yoyote Yesu ako nayo.
Lakini tunataka tu, unaona, hata akitoka mtatuuliza tu hata moja moja, tutajibu.
Tutajibu.
Tutajibu tu.
Lakini lazima awe kwanza.
Lazima kwanza Yesu atoke ndo muongee.
Tunataka tusikie kwanza.
Okay.
Tuwezi enda tu kwa sababu hapo.
Ni kweli.
Lakini akitoka, hata mkitaka mtauliza tu sisi wote.
Hata mkituita one by one, tuko tayari.
Tutasema.
Kama ako
Mpaka saa 10 haina shida.
Sisi tuko tu hapa hii siku.
Acha niwaulize swali moja tu. Hii ni general tu.
Tuulize tu asipotoka je?
Iwapo Yesu atatoka pia mtaongea?
Atatoka, atatoka.
Sasa tutakuwa sasa tumesikia mambo ya huko.
Tutaongea. Tutaongea.
Mtaongea?
Sasa tutaongea.
Sawa.
Swali moja tu nataka kuuliza before mrudi pale.
Hiyo.
Hii dini yenu ya Tongaren ni Waluhya pekee ama kuna watu wengine?
Kuna watu wanatokanga Eldoret, wanatoka sehemu mbalimbali.
Tongaren, Yesu ni wa dunia.
Ni watu wote.
Oh, ni wa dunia mzima.
Dunia mzima, sio Waluhya.
Oh.
Dunia, just kula Amerika, Australia.
Unajua
So mpaka mko na waumini Amerika?
Yeah.
Okay.
Bora.
kazi ya kiroho haitendeki ati Bungoma peke yake.
Hata wewe unapo wewe unaposikia hii habari, nuelewe na ufuate, wewe utakuwa muumini.
Oh, wakati nimeisikia tu na nimeanza kuifuata.
Umeisikia nuelewe na ufuate hiyo sharia. Kwa maana ni sharia, ni hii Biblia sasa iko kila mahali.
Nimeelewa sasa.
Hawaogopi kushikwa, nyinyi hamuogopi kushikwa dadi na mama. Hamuogopi kushikwa?
Biblia iko.
Tunaogopa nini na hatujatenda dhambi?
Kushikwa, wanashikwa wale wenye wa ikiwa sharia imekupata na
Hatujatenda kinyume na sheria?
Na niulize swali tu, mbona nyinyi mmekuwa summoned na si watu wengine?
Inakata msumeno. Sheria.
Mbona nyinyi mmeitwa?
Si ni kazi ya Yesu. Unajua hata wakati Yesu alikuwa, si mnajua alipelekwa kwa baraza ya wazee, akapeleka kwa Kayafa, akapelekwa mpaka kwa Pilato, county commissioner.
Sasa ni
Okay.
Sasa si ni hapa Jua imemzidi.
sasa tuhurumie, wacha
Sawa, jua imezidi, poleni.
Sawa sawa.
akitoka.
Naelewa.
Sasa.
Sawa sawa.
Maji ya malaika tuwapelekea hata kama ni.